Taasisi mbalimbali za kisheria. Niagize idara ya maendeleo ya jamii, hebu waandae kikao na wajasiriamali ama wanawake wapate elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Hii itawasaidia sana katika kujikwamua kiuchumi na kuelewa wana haki gani katika ndoa na wana haki gani katika maisha ya kila siku. Naomba nitoe wito pia kwa wananchi kutoa ushirikiano wa dhati pale ambapo tunapatwa na changamoto za kijamii, hasa ukatili wa aina zote, kwa kutoa taarifa kwenye vyombo husika ili matatizo hayo yaweze kushughulikiwa kwa utaratibu unaokubalika. Aidha, madawati ya jinsia yaliyopo kwenye Jeshi la Polisi, idara ya ustawi wa jamii pamoja na wadau wa kupinga ukatili watumike ipasavyo kuweza kupunguza vitendo vya ukatili katika jamii. Katika hili naomba nichukue fursa hii kuwapongeza SMAUJATA ambao ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania katika maeneo mbalimbali na hasa wilaya yetu ya Kibaha wamekuwa wakifanya shughuli nyingi sana katika kuhakikisha tunapinga ukatili katika makundi yale ambayo yanapata sana ukatili, hasa ni wanawake na watoto wetu. Kwa hiyo tuwapongeze, niombe wananchi tuendelee kutoa ushirikiano pale ambapo kuna janga la namna hiyo, tutoe taarifa mara moja. Yule ambaye ataficha taarifa ndo atakuwa mhalifu wetu namba moja, na tutachukua hatua kali dhidi yake. Ndugu wananchi, ya kipekee na leo tuko mwaka 2023 mwezi Machi, na mwezi huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu anatimiza miaka miwili katika uongozi wake. Niungane na wananchi wa Kibaha na Watanzania kwa ujumla kumpongeza sana mama kwa mambo mazuri ambayo ametufanyia. Sisi sote ni mashahidi, tumepata mafanikio mbalimbali katika sekta ya afya, elimu, miundombinu, maendeleo ya jamii, wengi wamezungumza. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kumsaidia mama kuhakikisha yale yote aliyodhamiria yanatekelezwa kwa ukamilifu wake. Vile vile tuendelee kutekeleza maagizo mbalimbali ya viongozi. Mfano leo tumepanda miti asubuhi. Mkurugenzi, nina imani baada ya muda mchache miti ile itakuwa. Kwa hiyo tunapopanda miti tuhakikishe kwamba inastawi, sio tu tumepanda lakini hatufanyi matunzo yoyote, kwa hiyo kunakuwa hakuna faida ya kupanda miti. Ndugu wananchi, niwashukuru.
Hatutoi mikopo kama zawadi. Tunataka tuwakopeshe wanawake ambao wanajitambua, lakini pia wanatambua hali zao, na wakichukua mkopo huo uwasaidie kuwatoa sehemu moja duni kwenda sehemu bora zaidi. Sio mkopo wa kwenda kugawana. Tunajua tukitoa milioni 1, milioni 2 mpaka milioni 5 wakati mwingine hazina tija sana. Ndio maana nimepita kuuliza uliza hapa wale ambao wanaonekana kabisa wana bidhaa zinazotengenezwa nao, na tuna mahali kwa kuwapata, na tunapenda sana watu ambao tutawakopesha sasa hivi wawe na sehemu wanapofanyia kazi. Kwa hiyo wale ambao tumeona na bidhaa hapa leo, ndio wengine nimewaambia kwamba kama haujaomba fanya hima mbio uje ukope na utakuwa hujachelewa. Tutawakopesha pesa. Asante sana. Baada ya kusema haya.